I bought a land which needs succession already, naendelea na mjengo, what should I do? Sasa majina ni Njogu, hii ni Land Survey Civic Education Class. Ambapo unanunua shamba, you don't focus kwanza kuijenga na shamba si yako. Sometimes hii mjengo utajenga na hakuna mahali utakuwa umejenga kwa sababu the parameters ya kujenga mjengo yu mtu yujenga kwake. So what will happen, shamba ni ya succession. Huyu mtoto, let's give a case scenario, huyu mzee mwenye shamba mwenye ako deceased ako na watoto wanne na ako na bibi moja. Tumepatana? So what will happen, succession itaenda through. We ushauziwa na yule kijana wake mmoja, yule last born mwenye amechangamka sana alikuuzia, mkasign contract na yeye. So kusign contract na yeye haukuwa umeita surveyor wako aende kwa ground akufanyie search, alafu afanye ground land due diligence pre-purchase inspection package yenye anafaa kuconfirm details ziko salama, records ziko salama. So mlienda tu kwa chief ama mliamua tu kwa ground mwandike contract yenyu ukanunua ile shamba. So umeuziwa na last born na shamba ni ya baba ya kijana. So on ground what will happen, succession itaenda through. Na ile succession utujue one challenge ya succession si lazima ikue mashinani. Umeuziwa Kamulu alafu succession inafanyiwa Kisumu. Tumepatana? Succession can be done from any court. Tumepatana? So uko Nairobi, shamba succession inafanyiwa Meru. So hutajua succession inaendelea, watakuwa wamelist ile mali. So ile mali mzee alikuwa na shamba mbili. So hii mali itagawanywa, shamba moja ilikuwa kubwa kushinda ingine. So huyo last born mwenye mekuzia, wakati succession confirmation of grant itatokea, hatapewa hii shamba. Hii shamba itapewa sibling wawili. Si tumesema wote ni wanne na mama yao. So na kati ya mama na yule kijana mwenye mekuzia atapewa plot mahali kwingine. Tumepatana? So kwa ground what these people will do, wakati wamefanya confirmation of grant, wataenda, they will get their surveyor aweze kuregister ile grant kwa Ministry of Lands na watolee title deed. So watapata paperwork, watapotoa title deed. So wewe utaserviwa na eviction order kwa sababu ile shamba ulinunua kutoka last born. Last born wakati succession inamalizika hajapewa hii shamba. Yeye amepewa shamba mahali kwingine. Juu tumesema wako na shamba mbili. Tumepatana? So shamba moja ilipewa watu watatu na ingine ikapewa watu wawili. So huyu last born mwenye amekuzia hapewi share hapa. So wenye wamepewa hapa itabidi, ndio maana unaserviwa na court order, unaambiwa within the next 21 days either ukuwe umepeana 3.6 million ama within the next 90 days ukuwe umeondoka. Sasa pale najua utaharakisha uende kwa wakili wako, mtajaribu ku file appeal. Mkifile appeal mtaambiwa bring the verification documents. Hauna land search, hauna pre-purchase inspection details kutoka surveyor wako, hauna title deed inasoma ya mzee na umeuziwa na kijana, contract yenye umeuziwa contract ni ya mmesaini na last born, kumbe shamba ni ya mzee. So itabidi umeondoka ama umeet ile new price ya ile shamba. Tumepatana? So what somebody should be able to do, instead ya kuanza kujenga, kama ushanunua shamba vizuri, talk with the family. Talk with the family wakuweke kama beneficiary by purchase. Tumepatana? So kwa ile succession utakuwa umeandikwa beneficiary by purchase kama last born ako genuine. Lakini kwa ground unakutanga familia sasa wanaanzanga kugombana kwa sababu last born anauza mashamba ya mzee bila succession kumalizika. That would be the worst case scenario kwa sababu familia haitakubali, itakwambia wewe ulitransact na last born lakini shamba ni ya mzee wetu. Tumepatana? So hapo ndipo utaacha ukihang, especially sasa wakati umejenga ndio uko vulnerable kwa sababu sasa hutakuwa ukiuziwa shamba peke yake. Wanajua uko desperate. Shamba ya 1 million watakuwa nakwambia 5 million ama uondoe nyumba yako kwa sababu uko desperate. So mwenye anajenga shamba ya succession, be able to follow, kwa sababu ulifanya makosa already, you never followed the steps za kununua shamba zenye pale kwa video huwa tunakueleza vizuri the process za kununua shamba, why you need your surveyor afike kwa ground averify hizi vitu zote. So what will happen ni Shamba yenye umenunua utakuta sasa last born amekuruka. Ile familia ukijaribu kuiambia ati last born aliniuzia niweke beneficiary by purchase, wanakuambia hapana, huo last born hatukuwa tumempea idhini. That is why. So the other thing, in case ushanunua na hataki kukuongelesha, hataki kuanza succession, unaanza citation. Utapata ukifile a citation, inamaanisha sasa ile familia imepewa 15 days notice ianze succession. Wasipoanza succession, wewe utaruhusiwa uanze succession kiwewe, wewe uanzie succession na uweze kugawiwa ile shamba as long as all the procedures zimeweza kufuatwa. So in the land surveying civic education class, be very warned about kununua shamba ya succession ambayo succession confirmation of grant haijatoka na ile grant iko imeregistiwa na surveyor kwa Ministry of Lands na surveyor kuwa imetoa title deed. That's the only way out. Tumepatana. Civic education at its best. All for so this is land surveying civic education class. Thank you.